Habari kubwa jioni hii tunaambiwa nani anayeweza kuchukua nafasi ya Bwana Biden ndani ya chama cha Demokrati? Kubabaika kwa rais wa Marekani Joe Biden wiki iliyopita katika mdahalo wa Donald Trump anakuambia kulileta mshtuko katika chama cha Demokrati na kuibuka maswali kuhusu nani anaweza kuchukua nafasi yake katika tiketi ya rais iwapo ataamua kujiuzuru. Hatua hiyo, ingawa haina dalili ya kutokea hadi hivi sasa, inaweza kuanzisha mbio za wagombea katika chama cha Demokrati miezi michache kabla ya kupiga kura, huku Wademokrati wakielezea hofu ya wasiwasi wao juu ya mustakabali wa Bwana Biden. Kuna mijadala iwapo rais huyo mwenye umri wa miaka 81 ndiye mgombea anayefaa kukabiliana na rais wa zamani Donald Trump mwezi Novemba. Wanasema hawa hapa ni baadhi ya watu ambao wanaweza kuchukua nafasi yake. Wa kwanza kabisa ni makamu wa rais Kamala Harris. Kamala Harris ni makamu wa rais. Kamala Harris tayari yuko kwenye mbio za urais pamoja na Bwana Biden, ni chaguo la wazi kuchukua nafasi yake. Akiwa makamu wa rais, amekuwa ni mstari wa mbele katika kampeni ya kulinda haki za uzazi baada ya mahakama ya juu kubatilisha haki ya kutoa mimba. Bi Harris amethibitisha kuwa mshirika mwaminifu kwa rais na alitetea vikali uzungumzaji wake katika mdahalo. Baada ya hafla hiyo, alikiri kuwa rais alikuwa na mwanzo wa polepole, lakini aliendelea kutoa majibu muhimu zaidi kuliko Trump. Watu wanaweza kujadiliana kuhusu mtindo wa uzungumzaji, lakini nani atakuwa rais wa Marekani katika uchaguzi huu? Lazima hilo litokane na mambo ya maana, Harris aliambia CNN siku ya Alhamisi. Harris ana sifa na jina kubwa linalotokana na kazi ya makamu wa rais, lakini amekuwa na viwango vya chini vya kukubalika katika kipindi chote cha uongozi wake. Asilimia 49 ya Wamarekani hawamuungi mkono Bi Harris, huku asilimia 39 wakimuunga mkono kulingana na kura zilizofuatiliwa na 5 Threat. Lakini Bi Harris atakuwa na wakati mzuri kujitangaza atakapokabiliana na mgombea mwenza wa Trump katika mdahalo utakaoendeshwa na CBS wa makamu wa rais kabla ya kongamano la kitaifa la Demokrat mwezi Agosti. Mtu wa pili ni gavana wa Michigan, anafahamika kwa jina la Gretchen Whitmer. Gretchen Whitmer ni gavana wa mihula miwili huko Michigan. Anazidi kuwa maarufu na wadadisi wengi wanaamini atagombea urais mwaka wa 2028. Amemfanyia kampeni Bwana Biden hapo awali. Aliliambia gazeti la New York Times kwamba anataka kumwona rais wa kizazi cha X mwaka wa 2028, lakini hakusema kuwa atagombea. Mwaka wa 2022 aliongoza kampeni iliyokipatia chama cha Democrat udhibiti wa bunge katika jimbo la Michigan. Udhibiti huo wa kisiasa ulimruhusu kutunga sera kadhaa ikiwa ni pamoja na kulinda haki ya utoaji mimba kwa watu wa Michigan na kupitisha kanuni salama za umiliki wa bunduki. Watatu, huyu ni gavana wa California ambaye anaitwa Gavin Newsom. Gavana wa California Gavin Newsom ni mmoja wa watu wanaunga mkono maarufu wa utawala Bwana Biden, kwamba huonekana mara kwa mara kwenye runinga akimsifu Bwana Biden. Lakini Newsom ana malengo yake ya kisiasa. Mara nyingi ameorodheshwa kama ni mgombea wa mwaka wa 2028, lakini wachambuzi wengi wa siasa wanaamini kwamba anaweza kuwa bora kuchukua nafasi ya Bwana Biden kwa sasa. Newsom ameinua hadhi yake ya kitaifa katika miaka ya hivi karibuni kwa kuwa mzungumzaji mkuu wa chama kwenye vyombo vya habari vya kifahidhina na kupitia mjadala dhidi ya gavana wa Florida. Anayefuatia ni waziri wa uchukuzi Pete Buttigieg. Wanasema sio kuwa tu ni waziri wa uchukuzi. Pete ana matarajio ya kuwa rais. Aligombea urais mwaka wa 2020 na mara nyingi huelezwa kwamba ni mmoja wa washirika bora wa utawala wa Bwana Biden.
Gaetz amesimamia mizozo kadhaa ya umma akiwa waziri wa uchukuzi. Alisaidia kusimamia juhudi za serikali baada ya ajali ya treni katika kijiji cha East Palestine katika jimbo la Ohio, kuporomoka kwa daraja la Bartland pamoja na mzozo wa ratiba wa shirika la ndege la Southwest mwaka wa 2022. Mwingine ni gavana wa Pennsylvania, huyu ni Josh Shapiro. Gavana huyo ambaye hapo awali aliwahi kuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali amefanya kazi katika nyadhifa mbalimbali za chama wakati wa muongo wake. Aligonga vichwa vya habari mwaka jana baada ya kujenga upya daraja lililoporomoka kwenye barabara kuu ya Philadelphia, ushindi mkubwa wa kisiasa kwa gavana huyo wa awamu ya kwanza. Ukarabati huo wa haraka ulisifiwa na wengi kama ni njia bora ya mazungumzo ya kisiasa katika miundombinu kwa mgombea wa urais wa mwaka wa 2028. Mwingine ni gavana wa Illinois, anafahamika kwa jina la JB Pritzker. JB gavana wa Illinois. JB gavana wa Illinois ameinua hadhi yake katika miaka ya hivi karibuni kwa kumshambulia Trump na kumtetea Biden. Mfanyabiashara bilionea mrithi wa hoteli za Hyatt ni mwepesi wa kuchapisha ukosoaji kwa Trump kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya mjadala alimuita Trump kwamba ni mwongo na kusema yeye ni mtuhumiwa wa makosa 34 ambaye anajijali yeye pekee. Kama Whitmer, gavana huyo ana rekodi ya kuweka kanuni za kulinda masuala ya haki za kutoa mimba na udhibiti wa bunduki. Wagombea wengine ni wakina nani? Wanakuambia gavana Kentucky Andy Bentz, gavana wa mihula miwili katika jimbo la kifahidhina, amepata uungwaji mkono kitaifa tangu kuchaguliwa tena mwaka jana. Gavana wa Maryland Wes Moore amejikuta mwenye macho ya wengi katika miezi ya hivi karibuni kufuatia kuporomoka kwa daraja kubwa la Francis Scott. Pia maseneta Amy Cross pamoja na Cory Booker hutajwa mara kwa mara, kwani waliwahi kuwania urais siku za nyuma na wanakubalika miongoni mwa wanademokrati. Seneta wa Georgia anafahamika kwa jina la Raphael alishinda kinyang'anyiro cha useneta uliokuwa na ushindani mkubwa. Pia ametajwa kuchukua nafasi ya bwana Biden. Kura za maoni za Reuters iliyotolewa siku ya Jumanne imeeleza kuwa mtu pekee anayeweza kumshinda Trump Novemba ni Michelle Obama, ingawa mke wa rais wa zamani amesema mara kwa mara hana matarajio ya kugombea urais.